Umeyajenga na binti, bahati nzuri Mungu akapatia bahati ya kupata mtoto. Yule mtoto ningekushauri kaa yajenge kama ulivyoyajenga kutengeneza mtoto. Kaa na yule binti miyajenge mtoto mimi na wewe hatuoani. Mtoto anakaa wapi? Ah, mimi nataka nitunze mwenyewe. Hamna shida, tunza mwenyewe, si mama yake. Wewe tungekunyang'anya kwa mama ungefurahi? Hivi wewe. Tungekunyang'anya kwa mama ungefurahi wewe? Tumsifu Yesu Kristo. Eti brother. Eti. Yaani wewe tungekunyang'anya kwa mama yako, ukalelewa huko juu kwa nani? Ungefurahi? Sasa kwa nini sasa mmeenda kunyang'anya watoto wa watu? Eh? Usinyang'anye mtoto bwana. Wewe mlikaa na binti mkayajenga, mkatengeneza mtoto. Basi baadaye mmeamua hamtaoana, mmeyajenge pia. Umeelewa vizuri? Huo ni umuhimu wa familia. Pia vile vile kuna mabinti wengine siku hizi makusudi kabisa anasema mimi nataka tu nipate mtu anizalishe nipate watoto wawili, nataka kuwa boss lady. Na kwa boss lady. Single mother. Tumsifu Yesu Kristo. Na usingle mother pia ni kinyume cha mpenzi wa Mungu. Ndiyo maana Yesu Mungu akasema kama wewe Bikira Maria utazaa mtoto kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Akasema kwamba hata kama hauna mahusiano na Yosefu, utakaa na Yosefu ili mlee mtoto pamoja. Tumsifu Yesu Kristo. Maisha ya usingle mother ni kinyume cha mpenzi wa Mungu. Ni kinyume cha mapenzi ya Mungu. Kama uamini, fuatilia maisha ya Bikira Maria. Kama Bikira Maria kweli, yani kama Mungu angependa tu kwamba usingle mother ni safi tu, angesema okay sawa, sio mbaya. Basi wewe Maria utakuwa single mother, ni mtoto wa Mungu. Si angesema hivyo, si ndio? Akasema utakaa na Yosefu na kaa naye. Tumsifu Yesu Kristo. Unajua unapoamua kwamba mtoto sijui akalelewe sijui na nani, sijui na bibi yake, sijui na single mother, unamkosesha haki ya kupata malezi ya baba. Anakosa haki ya kupata malezi ya baba. Na kumbe mtu yeyote ambaye kweli unaona kabisa amekosa malezi ya baba, huyo kweli anakuwa sio wife material. Tumsifu Yesu Kristo. Sio wife material. Najua ni ngumu kuongea kama ina ukakasi hivi, lakini lazima tuongee. Unapokuwa unaumwa, anasema kwamba utachomwa sindano, utapigwa mikuki asubuhi, mchana na jioni. Unafika pale anakuchoma sana, panauma, unavumilia. Na hii pia tuipokee hivyo hivyo kwamba maisha ya usingle mother si sahihi. Na mtoto yote ambaye anakuwa chini ya maisha ya usingle mother, baadaye hata akija kuwa baba atakuja kuwa baba ambaye hana sauti. Na hata kama mtoto amelelewa na single mother, akija pia kuolewa, hata kuja kuwa strong mother, kwa kuwa hafahamu base la, hafahamu kwamba baba ni nani, hafahamu. Si wengine mimi hapa baba, yani muda mwingine amekaa tu. Naam, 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 naam. Amekohoa tu pale. Naam baba. Muda mwingine yani hapigi hodi. Shanga tu. Baba huyo. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa wewe weka single mother, utajikoleshaje? Utakuwa. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaharibu taifa la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Angalizo, angalizo. Sikemei masingle mother ambaye ni kwa mapenzi ya Mungu. Binti ameolewa leo hii, amekaa na mume wake na mpenzi wake miaka miwili, mpenzi mume amefariki. Mume amefariki, si ndio? Amemwacha katoto kadogo. Binti alimpenda sana mume wake, hataki kuolewa tena. Sasa atafanya nini? Itabidi awe single mother. Ni kwa mapenzi ya nani? Ya Mungu. Mimi hao siwakemei. Binti ameolewa na mwanaume, mwanaume mwenyewe kiluka njia, kila siku anamletea bi mdogo. Binti amemshinda, amesema mimi siwezi kuvumilia kwa mtindo huo, naondoka na watoto wangu. Hiyo sikemei. Binti amekaa kwa mwanaume, amefukuzwa na mwanaume. Hiyo sikemei. Nakemea ambao wameamua makusudi kali kuwa masingle mother. Tumsifu Yesu Kristo.